Kuna moja ya maswali ambayo nakutana nayo sana ni kwamba nafasi madili anayopata Kajala ni kwa sababu ya kutrendi, kuzungumziwa na Harmonize, kuzungumziwa na nani, si Paula, mambo ya Kajala, ya Marioo na nini. Mtu kama huyo anayedai kwamba wewe unapata madili kwa sababu ya kuzungumziwa, kubishana na Harmonize mitandaoni, wewe unamwambia nini?
I think mimi nimeanza kujulikana kabla hata Harmonize haipo mjini. So huwezi kuniambia eti kwa ajili ya kubishana na Harmonize ndo niwe nimepata madili. Sio kweli. Yeah.
Jamani,
Sawa, mimi na swali. Kwa jamii zetu za
Kiasi gani katika hilo 10% ambayo anasema ulikuwa unapata, lakini pia pini ambazo walikuachia za benki.
Okay.
Mwaga mboga.
Ukienda kwenye swala la password ambazo anazisema, I think vijana wake wote wa Konde Gang wana password yake. Kila mtu anatumwa pale kwenda kuchukua, akitaka hela ATM anamtuma. Kwa kila mtu ana password yake pale Konde Gang. Kwa hiyo ukisema ni mimi peke yangu nilikuwa nayo password ni uongo. Ni kitu cha uongo. Hiyo kuhusu 10% tulivyokuwa tuko kwenye tumeanza ilikuwa sio kweli. But then miezi miwili before mimi naye kuachana ndo alinipa hiyo 10%. Then tukaja tukatengana. Kwa hiyo ni miezi miwili I think. Yeah.
Ambayo ilikuwa kama inacheza bei gani? Kwa sababu 10%
Siwezi kusema lakini yeah, kama yeye alisema 10% basi ni 10%.
Na aliandika akasema kwamba umeuza Range alokupa ukatena ukahamia kwenye Toyota. Kiukweli umekaaje? Ni kweli ile Range alokupa umeiuza?
Jamani. Mpaka nacheka. Kwani yeye alianza kutumia gari gani kabla hajaanza kutumia Toyota? Kwa nini tunakuwa washamba na Range? Anyways, Range sijaiuza, Range ipo. Na kuhusu kutumia Toyota ni kweli natumia gari, natumia mara nyingi sana gari ya Paula. Na hii Sigi inakuwaga very comfortable kwa sababu ile nikiwa na jina yani kila ninapoenda kuna sehemu zingine nataka kwenda sitaki kuitwa Kajala. So mara nyingi natumia jina na gari ya Paula. Kwa hiyo yani hata ningetumia Toyota, hata ningetumia ST. Ni gari. Yes.
Kajala, na vipi kuhusu anasema baada ya kuachana naye umepungua, umekonda, yani umepururuka.
Ona naona nimepuruka.
Ha?
Ona bado nimepuruka.
Amepungua.
Eh?
Msemo wake yeye.
Amepungua.
Nimepungua. Nimepungua lakini sinafanya mazoezi au?
Yaani akimaanisha kwamba kuachana kwako na Harmonize labda kulikupa stress kidogo, ulishake kimaisha,
Na kama bado unampenda pia unaweza kusema. Mapenzi
Kwa sababu yeye ndo mwanamume wa kwanza kwa maishani mwangu au?
no.
Sasa?
Labda ni mtu unayempenda.
Sio kweli.
lakini ilikupunguza, ilikutikisa kidogo kwenye.
Mimi sioni kama nimetikisika. Mimi najua nafanya mazoezi ndio maana niko hivyo. Yeah.
Sawa Kajala. Moja ya vitu ambavyo hata kwenye wimbo wa X vimeongelewa na hata yeye aliviandika ni kwamba imeonekana kama wewe bado mnamuongelea na mnamuongelea vibaya. Ndio maana akasisitiza mkiongea vibaya muongee na mazuri yangu pia.
Katika mahusiano siku zote hakuna mtu anafanya mabaya tu, hafanyi mazuri. Hiyo mwanamke hiyo mwanamume. Mimi na mabaya yangu na mazuri yangu. Yeye ana mabaya yake na mazuri yake. Story ambazo walikuwa wanaziuliza muda wote ni kuhusiana na ile story ya Paula, ndio kitu ambacho mimi tulikuwa tunakiongelea. Kwa sababu tayari kilikuwa kiko public. Lakini vingine vyote ambavyo tulivisha sijawahi kuviongelea hata siku moja. Kwa vile kwa sababu tayari vilikuwa na vilishatupelekaga polisi, kwa hiyo kila mtu alikuwa anaijua hiyo story. That's why ndio maana ilikuwa inaongelewa muda wote. Lakini hamna mtu yote anataka kumuongelea. Yeah.
Okay, na sababu kubwa za ugomvi inadaiwa ni wewe ndo shida. Alifumania sijui message ama kitu cha namna hiyo.
Aje aseme kama alifumania au nilimcheat, aseme.
Kwa sababu
Kama aliweza kuandika vitu vingine aseme.
alisema mpaka alewe na tunasubiri labda akilewa atasema.
Subirini basi alewe sasa.
Na hapo hapo nilikuwa natamani kufahamu kwa sababu yani kwa yeye akija public anaonyesha kama mbona mimi nilifanya mazuri na nilionyesha nimemfanyia haya, ila bado akaniacha, kwamba labda Kajala anapenda fedha ndio maana alikuwa naye, labda alipohisi kuna fedha inataka kuna nini ndio maana akachimba.
Huwezi kumzuia kuacha kuongea anachojisikia. Yaani
Kajala, na vipi kuhusu kupiga?
Kumpiga.
Jamani.
Asanteni kwa kufika.
Swali langu la mwisho jamani, naomba niulize tu la mwisho.
So,
Kajala, inabidi tuliweke hili clear kwa sababu kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mitandao, lakini pia hata juzi Anjella alipotoa ngoma yake alionyesha kuwa wewe ni moja kati ya watu ambao yeye kung'oka pale Konde Gang kutokana na ile video ambayo alifanya kwamba alikuwa akija kipindi anaomba hela kwa Hamo, wewe ulikuwa unamzuia kwamba Harmonize aliweka mapenzi sana kwako akawa anakusikiliza yeye kuliko yeye ambaye ni msanii amemsajili chini ya lebo yake. Liweke hili clear.
Na kabla ya kujibu la mwisho, kuna kweli kiasi gani kwamba Harmonize alimsaidia baba yako kwenye masuala ya fedha?
Mimi mwenyewe nilikuwa niko shock nilivyoona hiyo video ya Anjella, kwa sababu nakumbuka hata ambapo alikuwa anataka kuondoka, mimi ndo mtu wa kwanza hata nilikuwa namwambia Amo, Anjella ni mtu ambaye anaumwa, yani ikiwezekana mwachie hata gari aende nalo, hata akisimama yeye mwenyewe aongee sasa hivi. Kwa hiyo nilivyoona ile video mwenyewe I was like, yani sijui labda mtu kwa sababu unaona upepo unavyoenda unataka tu kwenda. Kwa hiyo nikasema basi kama yeye ndo amejisikia kusema hivyo it's fine, lakini mimi sijawahi kumfanyia ubaya wowote yule mtoto.
Unahisi kwa nini alifanya vile?
I don't know.
asante.
I don't know.
Asante, tumemaliza kwa
Hili la mwisho la baba kuwa baba yake
Swali langu la baba
sasa.
alimsaidia.
jamani, swali langu la baba.
Swali la baba Kajala,
Okay.
Maana akasema leo majibu yote.
la mwisho hilo la baba ambayo imeiuliza. Ni kweli Harmonize aliwahi kumsaidia babako?
Yes, of course. Aliwahi.
Okay, asante.
Tumalize la mwisho ila hapa.
Hapana, asante.
La mwisho tu, la mwisho. Kajala.
Asante sana. Asante. Tunashukuru wote kwa
I think ni jinsi ya kufanya kazi na watu vizuri. Na ndio maana wananifuata kwa sababu mimi nikiambiwa tunatakiwa kufanya hiki nitafanya muda unaotakiwa, na ndio maana nafanya kazi na almost sasa hivi ni kampuni 4 na zote niko nazo miaka mingi, so yeah, naweza nikasema ni ufanyaji kazi mzuri tu.
Okay. Wasanii wengi wanalaumiwa sana kuhusiana na bajeti zao, hela zinakuwa kubwa sana. Wewe unaangalia nini unapopata kampuni ya kufanya kazi? Nini unachokiuliza cha kwanza ndio wakubalie ufanye nao kazi, na bei zako labda unafanyaje?
Hiyo bei ni siri, lakini yes, lakini ni makubaliano kwa sababu wao watakuja na proposal yao, then mimi nitawaambia bei yangu, then tutaongea.
Sio lazima utaje kiasi.
Yeah, moja kwa moja walikuja, walikuwa wananitaka mimi. Kwa hiyo walivyonifuata mimi na mimi nikaona ni kitu kizuri naweza kufanya na bado na huo wakati wa kufanya. Yes. Ingekuwa wanamtaka Paula straight, kuna watu wanakuja wanamfuata Paula, basi deal inaenda kwa Paula. Lakini Luna Pad walinifuata mimi na ndio maana niko hapa.
Na swali hapa kwa Kajala. Hongera sana kwanza kwa hiyo nafasi, kwa sababu tunaona bado unaendelea. Yes.
Mimi nimefurahi sana kuwa katika familia ya Luna. Kwanza kabisa mimi nilianza kuzitumia hizi pad kabla hata wao kunitafuta. Kwa sababu mimi nikiendaga gym afu nikiwa siku zangu za mwezi nakuwa uncomfortable. Muda mwingi yani nakuwa naenda chooni nakuwa najiangalia kama nimechafuka, lakini hii pedi nyuma ni kubwa kwa sisi ambao kidogo tumejaliwa ina cover vizuri, hata yani unakuwa yani unakuwa sawa, sio kama vile mwanzo ukitumia pedi zingine kila saa unajiangalia, nimechafuka labda nime hivyo. Kwa hiyo inakuwa very comfortable, nyuma inakaa vizuri, inashika vizuri kabisa. So nilizipenda, kwa hiyo hata msinge nitafuta kwa balozi ningewatafuta vile.
Asante.
Kwa hiyo yeah, hicho tu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nitaziwakilisha vizuri pedi zenu mtaani kwa mabinti mashuleni. Yeah, I hope tutafanya kazi vizuri.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. So wewe kama mwanamke au msichana ambaye unajiamini, chagua Luna Sanitary Pads ili uwe mwanamke mwenye furaha na mwanamke wa kujiamini wakati wote. Kwa sasa tutakaribisha maswali yoyote kwa wakati huu. Karibuni. Chagua Kajala kwa sababu yeye hasimami kama yeye. Tusisahau kwamba yeye pia ni mama wa mtoto wa kike na bado ana umri mdogo. Tunajua kwamba atakuwa na matumizi ya pedi kwa muda mrefu. Asante.
Sasa kwa nini hamkumpa Paula sasa ambaye ndio binti yake sasa hivi tunamuona huyo hapo?
Swali lingine?
Hatujampa Paula kwa sababu still tumechagua mama ambaye tayari ana experience na tunajua kwamba yeye anaweza kulileta jambo hili vyema zaidi katika jamii, tofauti na kwamba Kajala yeye bado ana umri mdogo.
Paula.
Paula, yes. Sorry. Paula bado yeye hana experience na exposure nzuri katika jamii ya wanawake. Asante.
Carrymastory Live.